Uko vizuri kabisa.
Fresh babu. Kama kawa.
Uko fresh.
Ah, dua.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona hii design ni design namna gani?
Hii hapa.
Eh.
Ah, mwanangu hii unyama sana.
Eh?
Hii unyama.
Eh. Kuanzia hapa chini.
Hapa kama 300,000 chini.
Eh?
Chini 300,000.
Sasa hicho ni kiatu au nini?
Kiatu babu hii.
Eh.
Eh.
Ah, yeye umetisha sana. Na kuna nini huko kwenye mkono?
Wapi hapa? Hii hapa.
Eh, huko nini?
Hii redio hii.
Ah, hii redio.
Eh.
Ah.
Eh.
Mwanangu umetisha sana. Uko poa lakini.
Sana mwanangu. Ah, mimi nipo.
Umetoka wapi?
Hii bwana nimetoka Sumbawanga.
Ah, kutoka Sumbawanga.
Eh.
Bwana mapema sana kwa Mkapa.
Eh, toka jana mwanangu, yani na hasira. Na hao watu hao.
Eh. Jana uliangalia dola lakini jana?
Boli gani?
Eh? Jana sikukuu na mpira jana?
Ah, ndio unaniambia ujue.
Eh.
Eh. Mimi najua leo ndio kuna mechi.
Kabisa. Kabisa. Sasa tumuze mzangu.
Eh.
Ah. Jana uliangalia mpira jana?
Ah.
Ni kweli mwandishi wa habari.
Eh. Eh.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambi ni noma.
Eh.
Yule mzee wa masafa marefu ya baskeli duniani.
Eh.
Kutoka Arusha Kigoma, habari za sasa.
Eh.
Sasa katisha.
Eh. Umeona gazeti?
Yes.
Eh.
Sio masiara.
Hebu nataka tusome hapa, umesemaje hapa?
Wanasema yaliyobamba Simba Yanga da.
Eh. Eh.
Bwana mimi nilichukua siku tatu tu kutoka Arusha mpaka hapa na kwa kutumia baiskeli.
Eh. Eh.
Baiskeli ya kizamani sana.
Eh.
Wenyewe wanaita Anita. Lakini ndio ilienda Kigoma, masafa marefu kabisa.
Eh. Eh.
Dar es Salaam Mwanza, Mtwara na Liendele na Nganga kule kwa waziri mkuu mpaka kwa wazee wa Mungu wala wanifahamu sana.
Eh. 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 Burudani kabisa.
Ndio.
Sawa, mpaka tuanze hapo. Bwana, jana wewe umesema haukuwa jana haukuenjoy boy.
Ah, sija enjoy kabisa.
Kabisa.
Eh.
Bwana wakasema uzalendo. Vipi?
Ah, hai bwana, lakini kweli unajua nini?
Eh.
Ah, wale watu sio wazuri. Hamna uzalendo.
Eh.
Eh.
Mnyama alikosea wapi jana?
Bwana, ile timu sijawahi kuipenda.
Eh, kabisa.
Sijawahi kuipenda kabisa. Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ah.
Shida rangi au nini?
Ah, sio rangi.
Eh.
Ya, ile timu tu sijawahi kuielewa sio kwa nini.
Eh.
Wewe unaonaje mzee katoka wapi?
Eh.
Ni kweli watani wangu jana kweli walifanya kila jitihada.
Eh. Eh.
Mimi niliwaombea dua. Nilikuwa na tasbihi.
Eh.
Niliombea dua sana.
Eh.
Lakini dua zao kumbe hawajajiandaa vizuri. Wao wameenda kwa sifa zao, walienda kwa sifa ya kocha.
Kumbe shida.
Eti kocha anawatambua wale na wale uzoefu na hiyo timu.
Eh. Eh.
Nikamwambia angalieni ndugu zangu, msiende mkiwa mmejiamini kiasi cha kutisha, mtapita mafuriko.
Eh. Eh.
Japo leo ni Ijumaa na ni Pasaka kuu, ni siku ya mavuno, nendeni mkavune.
Eh.
Nikaombea dua, wameenda, matokeo yake ndio hivyo.
Shughuli ikawa pevu.
Ikawa tofauti, imepigwa ataki. Sijapumzika hata kwenye city goli.
Sawa, Mamelodi leo tunafanyaje?
Oh, wale bwana wameingia leo.
Moja timu ngumu na timu bora kabisa barani Afrika.
Sio kweli.
Eh.
Huko kwao. Lakini huku bana hapa kwa Mkapa.
Eh. Eh.
Wale ndugu zetu, wale watani wetu.
Ah, kumbe hapa ndugu zenu kabisa, sababu hata rangi si mnashabihiana.
Wakina nani?
Mamelodi kwa sababu hao wana rangi kama za kwenu na nyinyi.
Sasa wamejichanganya.
Eh, wamejichanganya.
Wamejichanganya. Unajua hapa machinjioni hapa.
Eh.
Piga makofi.
Eh.
Sio kwa Simba, kwa Yanga.
Eh. Mnyama lakini alishindwa kumchinja mtu.
Ah, mnyama ni makelele, si hatuna makelele, vitendo.
Eh.
Eh, ningekuwa sipendi Yanga.
Eh. Eh.
Hapa 500,000 unajua ya mavazi haya.
500,000.
500,000 haya.
Yote.
Eh,
Ah, bana.
Yaani umekosea, sio milioni tu.
Wako natupiga mbona?
500,000 imeisha.
5.
Eh, kwa ajili ya Yanga.
Eh. Eh. Eh.
Eh.
Kwa hiyo hii shilingi ngapi?
Bana hii redio hii.
Eh.
Hii hapo unavyoiona.
Eh.
Mpaka inakamilika.
Eh.
Sabufa mzee, sabufa.
Eh, sabufa. Eh.
Hii nitampa mzee wangu aende nayo Arusha.
Eh.
Hii mzee kama 80,000.
Sasa sasa simu si ipo?
Eh. Eh, simu ipo.
Mpigie Mudathir basi.
Wewe alete simu tumpigie.
Eh, mpe
Hiyo hapo. Chuma inaita hiyo. Chuma ipo wapi?
eh.
Eh.
Mbona ongea naye basi. Eh.
Umesikia mazishi wapi?
Eh. Hapa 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 kwa Mkapa.
Hapa hapa kwa Mkapa.
Hata kuchukua simu muongee. Ongea na Mudathir sasa. Ndio uchukue simu kabisa hapa.
Eh.
Mpe simu. Simeshaita bana. Mpigie.
Halo. Bwana, kama kawaida yetu simu lazima tupige.
Eh.
Hapo ni kwa Madiba.
Eh.
Wale jamaa wanatoka wapi wale?
Ah, Madiba.
Kwa Madiba wale. Bwana, leo tunamalizana nao hapa hapa.
Mm.
Kwao tunaenda kutalii.
Eh.
Shughuli ni hapa hapa. Eh, hatufanyi kosa.
Wababe wa Afrika wale mjue. Nyinyi mnachukua.
Ni kweli, lakini hata Al Ahly
Eh. Kocha wao kwenye press alizungumza kwamba namna ambavyo anawafahamu wachezaji wa Yanga. Yaani alitaja kabisa kikosi kizima. Na anakijua wote.
anakijua.
Wote anajua.
Anasema anajua. Anajua siku zote maneno bwana ya waimba.
Mm.
Arabu waga hana mwisho. Hapo dakika 90 ziongee. Sitasubiri muda uongee tu. Si hatujikambi kama wale oh anakufa mtu. Ah, sisi dakika ziongee hapo.
Spika nini?
Ah, hatunaga. Au vipi mzee?
Ndio.
Dakika zifanyaje?
Wale wanasema bola 90 minutes, mpira dakika 90. Pamoja na 90, lakini lazima uwe na uhakika wa jambo unalofanya. Halafu hatusubiri dakika. Hapa hawa jamaa tunawatandika goli 3. Safi kabisa.
Mzee msogea hapa, maana maneno mazuri haya kidogo.
Sasa tuogope zile rangi.
Sogea hapa kidogo.
Nasema hizi rangi ni kweli kwamba wale jamaa wana nguo za kijani kama zetu.
Kamera pale. Umesema pesa ngapi?
Lakini kwa vitendo hapo wamekuja kushindana.
Kwa hiyo goli ngapi?
Lazima tuandike goli 3 kama Ndio.
Sasa ongea na pana kamera pale. Kamera sasa ile pale.
Nasema goli 3 tunawatandika hapa.
Goli 3.
Wakiwa wamerudi kwa Madiba watakosea njia, sio wakati wa Botswana. Mimi najua wale.
Kwa performance ya Yanga.
Ndio. Tunatandika vizuri sana.
Mechi ya mwisho na Azam lakini ilikuwa pevu sasa.
Ni kweli Azam shughuli kwa pevu, lakini shughuli gani? Au vijana tunawajua? Tulinde heshima, tuangeharibu timu pale kwa nusu mtu afukuzwe kibarua pale.
Kwa ndio
Ndio, ni huruma tu.
Wananchi mnajitetea.
Wanakosa kazi wale mabwana.
Wanakosa kazi.
Ile kocha wangu timu hiyo yule mdogo.
Akatimuliwa.
Ndio, tukaona
Hivi mnyama akisema mrudiane hata kesho huko.
Astaghfirullah.
La ilaha illallah. Wala hata kesho, wala tucheze leo kesho waje. Hatuwazi. Hivi naomba niulize swali. Wewe mwandishi. Wale Al Ahly wapo hapa nchini?
Wameshaondoka.
Ah, waliondoka jana usiku.
Jana usiku wameondoka. Wale ndege ya private wakaondoka.
Ah, waliondoka.
Ondoka.
Basi nao wanaondoka leo ujue mzee.
Ndio, leo lazima ufungashe virago. Unajua
Pale
bondeni. Wale si wachezaji sana kama unavyofikiria. Ni wangapi kwa mechi? Wamebahatika tu kuchukua ile Super Cup, lakini sio wa maana sana katika ligi. Japo hata ligi wameongoza. Hawana historia sana. Ukiangalia kihistoria katika kombe hili, wameshinda mara kama sio mara mbili nafikiri.
Mara mbili.
Basi. Kwa tutawatengeneza vizuri. Wajue Yanga ni nani. Tuna hasira sana. Tuna hasira sana. Lazima tuwatandike.
Lazima mwatandike.
Goli 3. Lazima wawe goli 3.
Hapo.
Sawa. Unawakaribisha mashabiki wa Simba leo?
Bana sisi kwa sababu hapa ni Free Mandela.
Maana Jana
Sio kama wao. Wao bana nauli zao 400. Anatokea wapi 600 aje tu hapa bure tu. Kiingilio ni bure.
Boss kalipa.
Boss kalipa, boss kamaliza kila kitu.
Sema boss wao, boss wao jana kwenda kulipa. Wao sio
Hajalipa, hela hawana wale. Walikuwa na hela sio sajili bana.
Sasa wangefanya wao sajili akina Job haya sio wachezaji wale.
Ah, sasa wale yule naye mchezaji. Yule si bora hata angenisajili mimi.
Cheza. Na kama mnacheza.
Ah, bana mimi striker hatari mzee. Namba 9. Mimi? Acha mzee.
Kwa hiyo na Kibu.
Ah, bora mimi. Sasa Kibu naye striker.
Jana ikiwasha
Alikiwasha wako, unatumia manguvu, tumia akili. Yule kwa anatumia manguvu. Ngoja uone. Ngoja uone.
Unajua kina Pacome.
Mpira ni akili, sio manguvu. Hao wale nao makirikiri nini wale? Manguvu kibao. Kazi rahisi.
Ala wale ndio mimi naita kitambi noma. Yaani ukisikia kitambi noma maana yake watu wana miafya kweli, lakini chochote hawakiwezi. Wameshinda pale jana. Wanaangalia goli hivyo, wanaangalia kipa na mpaka rangi wanarudi. Sasa wewe utapata matokeo namna ile. Wameniumiza sana jana. Nilikuwa uwanjani, mimi nilibahatika kuingia. Na kwanza tuwape pole, walipata ajali ya watani wetu. Walipata ajali.